Kesho ndo fainali. Wamba wameshinda, kuna wamba wametoka, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mchuano ulikuwa ni mkali leo siku ya pili, na kesho ndo fainali yenyewe. Hawa ni baadhi ambao upande wa mambo ya fashion wameweza kutinga fainali. Tusikie machache kutoka kwao, wana nini cha kuongea. Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari.
Kama ka.
Jana kwenye jukwaa hili tuliongea hapo, kaniambia tunamwachia Mungu atuongei sana. Unajisikiaje kuingia fainali?
Yaani najua hata mwenyewe nafahamu najisikiaje, yani happy, so happy.
Okay.
Yani sasa, yani nashukuru Mungu. Kikubwa kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio eh?
Naam.
Fainali kesho umejipanga vipi?
Yani tunamwachia Mungu, lakini nimejipanga vizuri.
No.
So kinyonge. Tumejipanga vizuri sana. Yani kwa kesho watu wategemee makubwa na nakuja kesho kwa ajili ya kushinda.
Haina mbaya bwana. Okay, tuko na mshikaji mwingine. Mambo vipi hapa?
Kama kaa kabisa sana.
Fresh? Mzuka? Baada ya kuingia fainali, tutegemee kuona unyama gani ambao tunaenda kujipanga nao kesho hapa kwenye hili jukwaa?
E bwana, cha kwanza mpaka sasa hivi yani nimepata bonge la exciting experience, na kwa kesho natarajia vitu ambavyo nilivyofanya jana na leo, natarajia nipate upawa kufanya vizuri zaidi kesho kwa mavazi, kutembea pia na support kutoka kwa wachizi, yani hivyo.
Haina mbaya bwana. Lakini vile vile kutoka kwenye upande wa fashion, oye comedian.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari?
Kama kawaida.
Mzuka?
Fresh.
Nani wewe jina kwa mara nyingine?
Jebon Patrick, lakini alimaarufu kama wa drama aka Jux wa Mbeya.
Jux ambaye?
Yeah.
Wewe ni Jux.
Yeah.
Imba kama Jux basi.
Mimi siimbi, ni comedian, lakini tu
Unajisikiaje kuingia fainali?
brother nina furaha sana.
Au sio?
Sana yani.
Kesho ni unyama.
Mimi ni mshindi wa kesho wa kwanza. Elewa.
Mshindi wa kesho tuelewe hivyo, lakini pia niko na warembo hapa kwenye upande wa fashion pamoja na kuimba. Mambo vipi?
Poa, shwari, mizuksi.
Shwari? Mizuka? Unajisikiaje kuingia fainali siku ya kesho?
Najisikia vizuri, najisikia poa.
Kesho zawadi inaenda kwetu. Umalkia, yani umalkia wa Tulia Trust, Street Talent.
Yote hayo anayejua ni Mungu. Sisi tunapanga tu, ila anayejua ni Mungu kwamba nani atakayepokea zawadi. Yaani Mungu ndo anajua kwamba ngine tunasindikiza au tutapata hivyo, anayejua ni Mungu.
Okay. Tusubiri miujiza ya Mungu kwa hiyo.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, shwari kabisa.
Shwari? Kwema kabisa.
Kwema.
Mara ya kwanza nakuona pale umefika ukawa mnyonge, ukakwambia umepoa vitu kama hizo hapo, lakini end of the day tumekuona finali hapo unaingia. Unajisikiaje? Kwanza nani jina lako?
Naitwa Doreen Melkizedek. Namshukuru sana Mungu nimefanikiwa kuingia fainali na ninaahidi kwamba kesho nita improve zaidi ili tuweze kuondoka na kinyang'anyiro.
Au sio eh?
Yeah.
Say hi Tulia.
Hi Tulia, thanks.
Eh bwana, kesho finali na leo ni siku ya pili. Nani ambaye anashinda kwenye upande wa comedy? Nani ambaye anashinda kwenye upande wa fashion? Nani ambaye anashinda kwenye upande wa kuimba? Na nani ambaye anashinda kwenye kucheza? Kama ulivyoona majaji wamedondosha vitu vyuma ambavyo vinashiriki na vinavyoingia finali siku ya kesho. Tukutane kesho. Mimi sijui mshindi ni nani. Endelea kustay tuned hapo hapo.